Mimi ni Boniface Magupa. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali inakusudia kuongeza tozo ya pango la ardhi kwa mashamba makubwa ya biashara kutoka shilingi 400 hadi shilingi 1000 kwa ekari moja, huku mashamba madogo yenye hati za kimila yakitozwa tozo sifuri. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anaripoti.
Hatua hiyo ya serikali imetangazwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Bwana William Lukuvi wakati alipokuwa akiwasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2017-2018.
Serikali inakusudia kuongeza viwango vya pango la ardhi kutoka shilingi 400 hadi shilingi 1000 kwa ekari kwa mwaka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mashamba ya biashara yaliyopimwa na kumilikishwa nje ya miji. Kiwango kinachotozwa leo cha shilingi milioni 400 kwa ekari moja ni ndogo sana ikilinganishwa na thamani ya pamoja ya uwezo wa uzalishaji wa ardhi husika.
Aidha, katika hatua nyingine, serikali inakusudia pia ifikapo Julai mosi mwaka huu kupunguza tozo ya mbele ya ardhi, yani premium, kutoka 7% hadi 2 ya thamani ya ardhi ili kuhamasisha wananchi kupima maeneo yao.
Tozo ya premium ambayo ilikuwa inatozwa asilimia 7.5 ya thamani ya ardhi itatozwa sasa asilimia 2.5, ambayo ni punguzo la asilimia 67. Nia ya tozo hii kupunguzwa ni kuwawezesha wananchi wote waweze kumiliki mashamba yaliyopimwa na kupangwa, waweze kumiliki viwanja vilivyopangwa na kupimwa, na hivyo katika miji kupunguza skwata, watu sasa wajenge katika viwanja vyenye hati.
Kwa upande wao, wabunge wamepongeza hatua hiyo ya serikali, lakini wakataka viwango hivyo vipungue zaidi, huku kambi ya upinzani bungeni ikitaka serikali kutekeleza zoezi la kupokonya ardhi kubwa kwa wanaohodhi bila ya kuwa na itikadi za kisiasa.
Tunatoa pongezi nyingi sana kwa serikali, lakini bado tunaamini kwamba kiwango hichi bado ni kikubwa sana. Nendeni mkaliangalie katika yale swala la mashamba makubwa ambayo mmekuwa mnahimiza wananchi wayapime. Kikwazo kimoja cha kupanga miji na upimaji imekuwa ni premium.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuleta bungeni taarifa ya ukaguzi wa mashamba makubwa, makubwa nchini ili ijadiliwe na bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani tuliweka bayana orodha ya watu wanaomiliki mashamba makubwa na kusababisha uhaba wa ardhi kwa wananchi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe.